Alhamdulillah, ndugu wa Kiislamu, kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabudi kutoa taarifa ya jana. Tumefanikiwa alhamdulillah, Allah akulipeni kila la kheri, kukusanya kiasi cha 138,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna, mu'min hashibi khairi mpaka iwe mwisho wake ni pepo. Allah atujalie katika waja wake wa kuingia peponi. Kwa hiyo mchango wetu wa mayatima tuliokusudia, alhamdulillah, umepiga hatua nzuri. Kwa hiyo inshallah tuendeleze na leo na tusichoke kutoa, kwa sababu utoaji huu ni kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe. Utakachokitoa kidogo utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakachokitoa kingi vile vile utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kiislamu, jana tulisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Kwa bahati kwa mazungumzo tulivyoyafupisha hatukuizungumza hii aya chochote, lakini kwa kweli ilikuwa ina lengo katika mchango wetu huu huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza maneno, na kwa kweli ukiyapima kwa undani na alivyozungumzwa hasa, basi mtu anaweza akajiogopea nafsi yake. Araaita alladhi yukadhibu biddin, hujamuona yule ambaye anakadhibisha dini. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiyo yule ambaye anamsukuma yatima. Allah atuhifadhi asitujalie katika hao. Tizama mafungamanisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufungamanisha kukadhibisha dini na suala zima la kumsukuma yatima na kumdharau yatima. Wala yahuddu ala taami almiskin, wala hahimizi katika suala zima la kuwasaidia waliokuwa maskini. Na wengi kati ya hawa mayatima wallahi ni watu ambao wamebeba sifa ya kuwa ni mayatima, na mara nyingi wanabeba sifa ya kuwa wao ni nani? Ni maskini. Na moja tu lolote kati ya haya mawili basi yanahesabika kuwa wewe kivitendo unakadhibisha dini. Allah atuhifadhi asitujalie katika hao. Kwa hiyo tusijipotezee hizi fadhila, kwa kweli hizi fadhila ni za kheri sana, na kama tulivyosema hizi ni siku za kheri ambazo hakuna ibada inayofanywa katika siku zote, katika siku yoyote katika siku hizi ikazidi fadhila inayofanywa katika siku hizi 10 zilizokuwa tukufu sana. Kwa hiyo tuendeleze kuhuisha haya Mtume swalla sallam akiyafanya na sisi tuyahuishe, ni miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabba sunnati, na kuna riwaya inasema man ahya sunnati faqad ahabbani, atakayehuisha mwenendo wangu wowote wa kheri basi huyo amenipenda. Wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, na atakayenipenda basi huyo atakuwa na mimi peponi. Allah atujalie katika hao. Ukitizama maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhuisha sunna kiujumla jamani, lakini ukiyafungamanisha na yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yule mtu ambaye atakayekuwa man takaffala yatiman au man awa yatiman, yoyote ambaye atakayemsaidia yatima, atakayemshughulikia yatima, basi atakuwa ana wahataini fil janna, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatim, mimi na mtu ambaye anayemkafili yatima, basi tutakuwa hivi peponi. Wa ashara bisababati walwusta wa faraja bainahuma, akaashiria asababa walwusta, kidole cha kati pamoja na kidole cha asababa kinachotumika sana mara nyingi watu katika kutukaniana wanaoneshana kidole cha mwanzo hichi ambayo tumekizoea kusema kidole cha shahada. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hizi ni fadhila kubwa sana, tusipoteze. Hata kama wewe ulichokuwa nacho kidogo, wallahi toa, utakuja kufurahikia siku ya Kiyama. Na hicho kingi ulichokuwa nacho pia toa. Leo mtu mmoja alinitumia mpaka nyumba akasema, bwana, sisi tuna mayatima hapa, tizama jinsi gani hata mapaa ya kuwasaidia, yani ya kufunika yale Banda lao waliokuwa nalo, anasema wallahi tunatafuta mtu. Kaambia inshallah nimekusikia, akitokea mtu inshallah takuletea. Na ni mtu ambaye mwanamke mtu mzima, na mimi namfahamu namjua, lakini anawazungumzia watu wengine ambao ni wanyonge, baada ya kumpelekea hizi klipu ambazo tunajaribu kuzirusha, na mara nyingi wanazirekodi hizi na zinakuwa fupi tu za dakika 9, 8, nyingine 10. Ni vitu ambavyo tunaweza tukaelimika tukafaidika navyo. Kwa hiyo inshallah tutembelee na channel ambayo nimefungua kwa muda mrefu kidogo sasa hivi. Ukiandika tu Sheikh Farid Online TV basi utafungua na utafaidika na utapata vitu vingi vya kheri, na unaweza ukavitumia vile vile kwa kuwatumia Waislamu. Hivi ndio tunavyosawazishana sisi Waislamu na kusaidiana. Wakati mwingine kuna watu wanawake hawawezi kuwepo maeneo kama haya, kuna watu wengine wagonjwa, kuna watu wengine wana shughuli zao maeneo mengine. Wewe alhamdulillah shughuli zako ziko hapa, unafaidika kuweza kupata moja mawili matatu, basi wafikishie wengine, na ukiwafikishia hiyo ni kheri kubwa sana. Jana ndugu yetu hapa alitutembelea, alituzungumzia sisi maafa makubwa na vita vikubwa inavyopigwa Uislamu. Hivi ni vita havipigwi katika nchi yetu tu, hivi ni vita ambavyo vinapigwa kimataifa katika maeneo yote, bali anapigwa mtu mmoja kwa mmoja, yani mmoja baada ya mwingine, yani sote kwa wakati mmoja, hakuna mtu anayeachwa. Na ukitaka kujua hayo, kila mmoja ajipime matumizi yake kwenye hii simu. Ukijiona wewe matumizi unayotumia ni matumizi ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi shukuru, sema alhamdulillah, tena useme tena alhamdulillah, na useme tena alhamdulillah. Lakini ukiona kuwa wewe matumizi yako ni matumizi ambayo ni ya haramu, ni matumizi ambayo unayaficha, ni matumizi ambayo imekupelekea mpaka mkeo nyumbani ukamtilia password asiweze kufungua, basi ujue wewe ni miongoni ambao umeshaingiwa na vita vikubwa vya makafiri na wamefanikia kwa asilimia hiyo uliokuwa nayo. Kwa ndugu wa Kiislamu, tujipime sana. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Usitake wewe itengenee hii jamii yote nzima wakati wewe mwenyewe binafsi yako umeshindwa kuitengeneza nafsi yako na kujiweka safi baina yako wewe na Mola wako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie katika mwezi huu mtukufu na masiku haya matukufu, aturuzuku inshallah tuyafunge kwa furaha inshallah, na vile vile aturuzuku kusoma sana Qur'ani, aturuzuku kutumia muda wetu mwingi kukaa misikitini kila tutakapopata faragha na nafasi. Atujalie kila la kheri, atubarikie na atujalie inshallah amali zetu ziwe khalis kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innana nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Tangazo jingine la ziada ni kuwa kesho inshallah tunatarajia tutakuwa live katika channel hii tunatarajia ya Sheikh Farid na vile vile Nur Mustafa Online TV. Vile vile tunatarajia inshallah mambo yakikamilika tutakuwa live saa 2 kuanzia 2:30 3 usiku inshallah tutaendesha kipindi kuzungumza baadhi ya mambo muhimu ambayo hatukubahatika kuyazungumza katika maeneo mengine. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillah rabbil alamin.